Ofisi ya Mwanasheria wa Serikali wa Mkoa wa Kagera imeieleza Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba ina jumla ya mashahidi 25 watakaotoa ushahidi kwenye kesi ya mauaji inayokabili walimu wawili wa shule ya msingi Kibeta iliyopo Manispaa ya Bukoba wanaokabiliwa na mashtaka ya kuua kwa kukusudia. Ofisi hiyo imesema kwa sasa inasubiri Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba ipange tarehe ya kuanza kusikiliza kwa kesi hiyo ili mashahidi hao wafike mahakamani kuanza kutoa ushahidi wao. Junior Mwemes ana maelezo zaidi.
Ni umati wa wananchi wa Manispaa ya Bukoba mkoani hapa ambao wamejitokeza kufuatilia mwenendo wa kesi ya mauaji inayowakabili Mwalimu Respicius Patrick na mwenzake Eliet Gerard ambao wamefikishwa mahakamani hapa kwa mara ya pili wakikabiliwa na kesi ya mauaji. Ndani ya ukumbi wa mahakama, mwanasheria upande wa serikali Asmani Matuma amemweleza Mheshimiwa Hakimu John Kapoporo kuwa upande wa jamhuri unao mashahidi 25 na kusoma ushahidi wa kila shahidi, zoezi lililochukua takribani masaa 4, na baadaye Mheshimiwa Matuma akajitokeza mbele ya vyombo vya habari na kueleza hatua inayofuatia baada ya hapa.
Mwanzoni ilikuja kwa ajili ya kusomewa tu mashtaka na kutajwa kwa kesi hiyo, lakini leo imekuja kwa ajili ya committal proceedings ambazo nimekwisha waeleza kwamba ni hatua ya kumhamisha mshtakiwa kutoka mahakama ya chini, tunaita subordinate court, kwa ajili ya usikilizwaji mahakama kuu. Hatua hiyo ndio imefanyika leo. Taratibu za committal zimefanyika na tayari mahakama imeshawatamkia kwamba sasa watasubiri kuitwa kwa mujibu wa ratiba za mahakama kuu kadri vikao vitakavyokuwa vikipangwa ili kesi yao sasa iende ikasikilizwe huko.
Mheshimiwa Matuma anaweka bayana jinsi walivyojipanga na ushahidi walionao juu ya kesi hiyo ambayo inavuta hisia ya wakazi wa mkoa wa Kagera.
Tumeorodhesha idadi ya mashahidi 25 ambao si kwamba tumewapata sasa hivi, tunao tayari kwenye kumbukumbu zetu, kwa maana walishaandika maelezo yao na hao ndio tumeona kwamba wanacho kitu ambacho kinaweza kikazungumzika kama ushahidi mahakama kuu.
Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba ambapo kesi hii inaendelea kusikilizwa, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.